Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Bwana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu. Kwa jina naitwa Mchungaji Grace Sudy kutoka Gracious Time. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya kutupa tena nafasi nyingine ambayo tunaenda kuangalia neno la Mungu. Basi wewe ambaye una shughuli mbalimbali na kuomba utulie ili tuweze kumwomba Mungu, tuanze kuangalia maneno ya Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Mungu umetupa. Umetusaidia kuona muda huu. Kuna wengi waliotamani hawapo, wengine ni wagonjwa, wengine wana changamoto mbalimbali, lakini tunakushukuru sisi ambao umetupa uzima, umetupa nguvu, umetupa afya pamoja na msikilizaji wangu, ili kutafakari maneno yako na kula chakula cha kiroho ambalo ni neno lako. Barikiwe Mungu wa mbinguni, tunakushukuru maana wewe ni mwema. Shika ufahamu wangu na ulimi wangu ili kunena yaliyo yako na yasiyo yako yazidio ninayahamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na yatupa mbali kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Na alika uweza wako, nguvu zako zitamalaki na kutufunika. Hata msikilizaji wangu na mtazamaji wangu namwachilia mikononi mwako. Mungu, endelea kumwatamia na kumfunika katika jina la Yesu. Anaposikiliza neno hili, Mungu, akajifunze kutoka kwako na afunuliwe na wewe Roho Mtakatifu ufundishaye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe kusikia na kuelewa, mfunulie ili akuone na kukujua Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Zaburi 106 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi na kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Basi hili ndilo neno la Mungu ambalo tutaenda kuliangalia katika siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anaimba wimbo huu, wimbo wa kumshukuru Mungu. Unaweza kuuliza, kushukuru maanake ni nini? Pale ambapo mtu amekupa zawadi au amekufanyia kitendo chochote ambacho kinastahili kumshukuru au kusema asante. Kwa hiyo siku ya leo tunajifunza sisi ambao tunamjua Mungu. Wewe ambaye umeokoka, tunafundishwa kumwambia Mungu wetu asante, sisi kama watoto wa Mungu. Mungu amefanya mambo mengi makubwa katika maisha yetu. Na hasa tunapoangalia tumeingia mwaka mwingine kutoka mwaka 2023 tumeingia mwaka 2024. Kwa hiyo ukiangalia mwaka mzima wa 2023 umepita katika magumu mengi, lakini Mungu amekuwa msaada wako. Mungu amekuwa kimbilio lako. Kila ulipomwomba Mungu, Mungu alikusaidia. Kwa hiyo siku ya leo nimetamani Tujifunze kumwambia Mungu asante. Tujifunze kumwambia Baba yetu asante. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo, kwa mengi makubwa ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu, hatuna budi kumwambia Baba yetu asante. Wewe umekuwa shahidi wa maisha yako. Kuna kipindi umeumwa, umepelekwa hospitali, umepona. Lakini jirani yako au ndugu yako ameugua, amepelekwa hospitali ile ile na daktari yule yule aliyekutibu, hakupona, amekufa. Kuna mambo magumu ambayo umepitia, Mungu amekuvusha. Kwa hiyo hebu tumwambie Mungu asante kwa yale ambayo amefanya. Mengine ulikuwa unaangalia unaona hapa hakuna kitu. Lakini kwa mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Mungu amekuponya, Mungu amekuinua, Mungu amekushindia, Mungu amekusaidia. Kwa hiyo kama Mungu amekusaidia, huna budi kumwambia yeye asante kama baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaangalia wale wakoma 10 ambao walienda mbele za Yesu wakamwambia Yesu, tunaomba utuponye. Yesu aliwaponya wote 10, lakini aliyerudi ni mmoja tu kumshukuru kwamba asante kwa kuniponya. Akauliza wale 9 wako wapi? Hawakujulikana walikoenda. Kwa hiyo siku hii ya leo, rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu, mwana wa Mungu, mtumishi mwenzangu, jifunze kumwambia Mungu asante. Asante huwa inaleta muujiza wa pili na wa tatu na wa nne na wa tano. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kumwambia Mungu asante, ndivyo anavyoendelea kufanya lingine na lingine na lingine. Mfano mzuri hata watoto wetu tu, unapomletea zawadi, anaposema asante, unatamani na kesho ukiona kitu umletee. Huwa tunachukia sana tunapoleta zawadi, unampa mtoto anapokea tu, anaendelea na michezo, hana asante. Lazima utafakari ya kwamba huyu mtoto mbona hana shukurani? Kama mzazi utachukia. Saa zingine unaweza kumnyang'anya kwamba lete zawadi yangu kwa sababu hajasema asante. Kadhalika na wewe na mimi mbele za Mungu, tukikosa asante, hata kile alichotupa Mungu tunaweza kunyang'anywa. Kwa sababu gani? Hatujamheshimu Mungu au hatujajali vile Mungu ambavyo ametutendea na kumwambia tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mwaka huu uliopita, wengi wametendewa mambo makubwa, lakini wamekuwa wazito kusema asante kwa Mungu. Siku hii ya leo neno linatukumbusha asante ni kitu cha thamani sana kwetu wanadamu na kwa Mungu pia.
Kama sisi wanadamu hatupendi mtoto ambaye hasemi asante, kadhalika na Mungu hapendi kwa mtu yeyote ambaye anapiganiwa na Mungu au analindwa na Mungu au anaponywa na Mungu alafu harudi kumwambia Mungu asante. Jiulize katika maisha yako, Mungu amekufanyia mangapi na umesema asante mara ngapi? Mungu anadai asante. Asante ni kitu kidogo sana, ni neno dogo sana ambalo usipolijua unaweza ukaona halina maana, lakini asante ni kitu cha maana kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yako leo nakukumbusha ya kwamba mara ngapi Mungu amekufanyia mambo makubwa na ukarudi kumshukuru. Mara ngapi Mungu amekuponya ukarudi kumshukuru. Mara ngapi Mungu amekupa watoto ukarudi kumshukuru. Mara ngapi Mungu amekupa pesa, amekupa nyumba, amekupa magari, haujarudi kumshukuru. Ukaona ni akili zako, ukaona hapa nimetumia akili kuliko maelezo hata kupata hivi vyote. Unakosea. Neno linasema vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata uhai ulio nao ni mali ya Bwana. Magari ulio nayo ni mali ya Bwana. Nyumba ulio nayo ni mali ya Bwana. Watoto ulio nao ni mali ya Bwana. Rudi kwa Mungu, mwambie asante kwa vyote ambavyo umenipa. Utakwenda kuona mkono wa Mungu utakavyoendelea kuleta vingine na vingine na vingine na vingine. Lakini usiporudi na kumwambia Mungu asante, unaonyesha moyo wa kiburi, moyo usio na shukurani. Na neno linasema kwamba anayejikweza atashushwa na anayeshuka atakwezwa. Kwa hiyo usijikweze kwa mali ulizo nazo, usijikweze kwa uzima ulio nao, usijikweze kwa hivyo ulivyo navyo. Vyote ni mali ya Bwana. Yeye akiamua kuchukua kwa dakika moja, utajikuta huna kitu. Kwa hiyo jifunze kusema asante. Unaposema asante, unaufurahisha moyo wa Mungu. Unamfanya Mungu kuwa mkubwa kwako, kwamba anaweza, kwamba ni yeye amekupa hivi vitu vyote. Na unapofanya kitu kama hiki, Mungu pia anafurahi. Anaona wewe ni mtoto mnyenyekevu. Kwa hiyo unaweza kukuta akakuongezea vile ulivyo navyo, akakuongezea vingine na vingine na vingine na vingine. Mtumishi wa Mungu na mtoto wa Mungu, kuna roho mbaya ya adui. Mara nyingi watu wengi huwa wanasahau kama vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Wanasahau, wanamwacha Mungu mbali, wanaona ni mali yao.
Kwamba vyote walivyo navyo ni mali yao, ni vya kwao. Wanamwacha Mungu nyuma, wao wanatangulia mbele kwa sababu wanajiona wamekamilika na hakuna yeyote wa kuwatisha. Ndugu yangu, neno hili naliwe msaada kwako siku ya leo, ya kwamba kama yule mkoma mmoja alirudi kwa Mungu akamwambia Yesu asante, akamshukuru. Shukurani husababisha ongezeko la vitu ambavyo hukuwa navyo vikaongezwa na Mungu. Mungu huwa anapanua wigo wa vile ulivyokuwa navyo baada ya kuonyesha shukurani mbele za Mungu. Mungu huwa anakubeba zaidi, anakuinua pale unapomshukuru, pale unapomuona ni wa thamani kwako, ni anaweza, ni mtoshelevu wa maisha yako, ni mlinzi, ni mwenye fadhili kwako. Mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi anasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Labda utasema, mwaka mzima mi sijaona chochote Mungu anifanyie. Hata pumzi unayopumua sio mali yako, ni mali ya Mungu. Angechukua usingeitwa mzima mpaka leo. Uhai wako ni mali ya Bwana. Vile ulivyo ni mali ya Bwana. Mtunga Zaburi alisema, nashukuru kwa sababu nimeumbwa. Kuumbwa tu ulitakiwa umshukuru. Kwa sababu gani? Mara nyingi unaenda kwenye kioo, unajiangalia, unajiona wewe mzuri, unaangalia nywele nzuri, unaangalia uso mzuri, unajiangalia nguo yako umevaa nzuri, miguu yako unatembea vizuri, viatu vyako vizuri, watoto wako wazuri. Hilo tu lingetosha kumwambia Mungu asante. Wewe unajiangalia kwenye kioo, hauna chongo. Kuna wenye jicho moja, kama hujui, kuna wenye jicho moja. Moja huenda alipigwa na kitu likamwagika. Kwa nini wewe una macho mawili? Kwa nini una mikono miwili? Kwa nini una vidole vyote vitano? Kwa nini una miguu yote miwili? Kwa nini unaongea, una sauti? Kwa nini uko hivyo ulivyo? Ni kwa mkono wa Mungu umekufanya hivyo ulivyo. Unatakiwa kumshukuru Mungu. Kuna wengine hawana miguu. Kuna wengine ni mabubu. Kuna wengine ni vipofu. Kwa nini wewe sio kipofu? Kwa nini wewe sio bubu? Kwa nini wewe sio kiwete? Rika saka rama sika. Kumbuka, umwambie Mungu asante. Mrudishie asante. Mwambie na kushukuru maana umeniumba. Na kushukuru maana fadhili zako ni za milele. Umekutana na watu wangapi barabarani? Ni vichaa. Wewe ni mzima.
Wangapi umewashuhudia mwaka uliopita wamepata ajali, wamekufa, na wewe ni mzima? Jifunze kumshukuru Mungu. Acha kiburi katika jina la Yesu. Nyenyekea mbele za Mungu. Rudi kwa Mungu, mwambie asante, kwa maana fadhili zako ni za milele. Umepita kwenye vita kubwa, yeye akakutetea, kwa maana fadhili zake ni za milele. Umejifungua salama, kwa maana fadhili zake ni za milele. Umekula umeshiba, wengine wamelala na njaa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwadhimishe Mungu, mshukuru Mungu. Tunajifunza kwa Hana. Hana alipopewa mtoto baada ya kukaa kwa muda mrefu, Hana alimshukuru Mungu. Hana alimwadhimisha Mungu. Hana alinyenyekea kwa Mungu. Mungu akafurahi kwa ajili ya Hana. Na wewe mfurahishe Mungu kwa kumshukuru. Mfurahishe Mungu kwa kumshukuru. Siku moja nilikuwa nimekaa, nikasikia moyoni mwangu, toa sadaka ya shukurani. Nikajiuliza, nimefanyiwa nini mpaka nitoe sadaka ya shukurani? Lakini ndani ya moyo wangu Mungu akanihimiza kutoa sadaka ya shukurani. Nilichukua, nikaandaa sadaka, nikaileta madhabahuni. Zilipita siku kama mbili, nilikaa nyumbani, ilitokea shoti ya umeme, ilipiga pale pale nilipokaa, lakini Mungu aliniponya. Mungu akanikumbusha, nakumbuka ile sadaka ya shukurani. Kwa hiyo una sadaka, mwambie Mungu asante. Hauna sadaka, piga magoti, inua mikono yako kwa Mungu, mwambie Mungu asante. Hivi nilivyo ni mkono wako, ni neema yako, ni uwepo wako, ni nguvu yako, ni fadhili zako. Mshukuru Mungu, maana yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka Marko 6 na mstari wa 41. Neno linasema, akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandalie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vikapu vilivyomegwa vya kuweza kujaa vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu wakati alikuwa anawafundisha makutano. Siku ya tatu akaona hawa watu wana njaa. Akawaambia wanafunzi, tupate wapi chakula tuwalishe hawa watu? Kwa sababu tukiwaacha Wanaweza kuanguka kwa njaa njiani. Neno linasema kulikuwa na mtoto aliyekuwa na samaki wawili na mikate mitano. Yesu akachukua ile mikate mitano, akainua, akashukuru, akaimega. Akachukua na samaki, akashukuru, akamega. Akawaambia wanafunzi wawakalishe watu vikundi vikundi. Watu walikula wakashiba, na vipande vilivyobaki waliokota vikapu 12. Kumbe kushukuru kuna kuzidishiwa. Kushukuru kuna ongezeko. Kushukuru kuna baraka. Kushukuru kuna kujazwa. Kushukuru kuna kupanuliwa hozi. Kuna kupanuliwa wigo. Kuna kupanuliwa mipaka katika maisha yako. Siku hii ya leo jifunze kumshukuru Mungu. Kama Yesu yeye mwenyewe alishukuru, wewe ni nani hutaki kushukuru? Siku ya leo jifunze kumshukuru Mungu ili uone mkono wa Mungu. Kuna mambo mengine umeomba mpaka umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba hakuna matokeo. Siku ya leo nakufundisha neno hili ya kwamba ukimshukuru Mungu unamfanya Mungu kuwa mkubwa, kuwa anaweza kufanya hata hilo ulilo nalo. Ni kumuonyesha jinsi unavyomwamini ya kwamba anaweza lolote. Kumshukuru Mungu ni kumwambia Mungu unaweza kufanya yote, hata yale niliyoomba miaka 5, 10, 20 iliyopita. Mungu unaweza. Mungu anaweza kufanya vile ambavyo umevichukulia maombi marefu, umefunga, umekesha. Kumbe kuna wakati mwingine tunatakiwa kushukuru tu. Hakuna mtoto ambaye unaweza kumfurahia katika maisha yako wewe. Kila siku akikuona tu, mama naomba, baba naomba, mama naomba, baba naomba, mama naomba, baba naomba. Ukimpa hashukuru. Kadhalika sisi, mimi na wewe, kuna wakati wa kumshukuru Mungu hata kama hajatenda. Tunamwona Yesu Kristo alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, aliinua macho, akaugua, akamshukuru Mungu. Mungu akafanya muujiza wa Lazaro kufufuka. Na wewe jaribu kumshukuru Mungu. Mungu afufue mambo yako yaliyokufa. Mshukuru Mungu atengeneze mambo yako yaliyoharibika. Mshukuru Mungu aonekane kwa yale ambayo uliyakatia tamaa. Mshukuru Mungu ili uone mkono wa Mungu wenye nguvu ambao hujawahi kuona. Shukurani inafurahisha moyo. Mfurahishe Mungu kwa kumshukuru. Mfurahishe aliyekuumba kwa kumshukuru.
Umeomba inatosha. Anza kumshukuru Mungu. Yatatokea mambo makubwa magumu usiyoweza kuyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili liwe neno la kuamsha moyo wako kwamba unatakiwa kumshukuru Mungu. Mungu aliyekubeba toka mwaka 2023 umeanza mpaka umeisha, umeingia mwaka 2004. Kama si Mungu, nani amekuvusha? Kama si Mungu, nani amekusaidia kufika hapo ulipo? Mshukuru Mungu uone matokeo. Hata wewe ambaye unaamini mizimu, unaamini uganga, unaamini uchawi, uchawi hausaidii, uganga hausaidii, ushirikina hausaidii. Utasema labda mganga wangu ni kiboko. Hakuna mganga aliye kiboko. Kama kiboko, mbona wanakufa? Kama wanaweza, mbona wanakufa? Hakuna mganga kiboko zaidi ya Mungu wetu. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu asante, ili Mungu akusaidie zaidi. Mungu akubariki kwa neno hili. Naamini umeelewa. Utarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu asante, maana nimejua ya kwamba kumbe kukushukuru tu naweza kusababisha vitu vikubwa vikatendeka. Mungu akubariki. Basi wewe ambaye umesikia neno la Mungu na ulikuwa haujampa Yesu maisha yako, unataka kuokoka, fatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru maana umesema na moyo wangu. Nimegundua kwamba wewe ndiwe uliyenilinda na kunitunza mpaka leo. Asante kwa neno hili ambalo nimesikia. Na sasa e Bwana, naomba rehema. Nirehemu, nilikuwa sikujui, sasa nimekujua. Natoa moyo wangu kwako, uniokoe, unifanye upya katika jina la Yesu. Niokoe Bwana, uniponye, unilinde, niendelee kutembea na wewe usiku na mchana, nione neema yako. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniinua. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki maana umeokoka. Na muda huu nitaomba kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali. Unaumwa, unahitaji lolote, utakwenda kuinua mikono yako miwili au utaenda kuweka mkono wako mahali ambapo panauma au una shida yoyote, basi shika pale ambapo unaumwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nawaleta wasikilizaji hawa na watazamaji hawa mbele zako, e Bwana. Tazama wana mahitaji mbalimbali mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliyeweka ndani neno hili ndani ya moyo wangu, Baba, nawaleta mbele zako. Wewe ambaye ni mponyaji, wewe ambaye ni msaada, wewe ambaye ni jibu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waponye katika jina la Yesu. Mponye mama huyu, ambaye ameshika tumbo linamsumbua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye binti huyu anayesumbuliwa na macho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye kijana huyu anayesumbuliwa na meno, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nawaweka wote mikononi mwako. Wewe uliye Mungu wa kweli, wewe uliye msaada wa kweli, wewe uliye kimbilio la kweli, wewe uliye tumaini la wokovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na waachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu na uweza, utembee, uwaguse watoto wako hawa, uwaguse wanawake hawa, uwaguse wanaume hawa, uwaguse mabinti na vijana, uwaguse watoto wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waone mkono wako wenye nguvu, ukawaponye katika jina la Yesu sasa hivi. Naamini ya kwamba Mungu umewaponya, Mungu umewaponya, Mungu umewaganga. Nami nakushukuru, maana wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Basi kipindi chetu kimeishia hapa, lakini bado nakukaribisha wewe ambaye utahitaji maombi zaidi. Namba yangu ni namba ya Tigo 0659 467 510. Narudia tena 0659 465 10. Hiyo ndio namba ya mawasiliano. Unahitaji lolote, una maswali, basi nikukaribishe, utapiga namba hiyo na tutawasiliana. Kama ni maombi, tutaomba pamoja. Mungu akubariki sana. Pia endelea kuangalia kipindi hiki. Tuna kiu ya kumtumikia Mungu, ya kukufikia hapo ulipo. Wewe huenda uko bize, huna muda mzuri wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe kipindi hiki kiwe ni msaada wako, kifuatilie, alafu Mungu ataenda kuonekana katika maisha yako. Mwalike ndugu, jamaa, rafiki, mwambie kipindi ambacho kinaendelea, ili tukapate kumwona Mungu akitenda makuu katika maisha yako. Na furaha yetu tunapohubiri, furaha yetu tunapotoa muda kama huu, hatupotezi bure, bali tunatamani wengi wamjue Mungu, wengi wafunguliwe na tufurahi, tumfurahie Mungu pamoja. Mungu akubariki sana. Karibu, karibu sana, na Mungu akubariki. Amen.